Assalamu alaikum wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Trauma. Leo tutazungumzia trauma. Tutazungumzia trauma, tafsiri zake kwa upande wa kirohani, lakini pia tafsiri yake kwa upande wa kijadi. Halafu tutazungumza njia za kufanya at least hata tano ili mtu uweze kujiponya trauma. Najua zinatutafuna wengi sana trauma, zinatumaliza wengi. Katika tafsiri za kirohani, neno trauma au jambo trauma, tafsiri ya kwanza ni hali ambayo sehemu ya hisia, ni hali ambayo ya sehemu na fikra za binadamu na hisia ambayo imenaswa kwenye tukio la kale, ambayo inakuwa hali hiyo ikimzuia mtu kufurahia neema za sasa, lakini pia kuwa anahofia baraka za baadaye. Lakini tafsiri nyingine ya kirohani, trauma ni maumivu makali yanapoingia ndani na kufanya moyo uwe na madoa ya hofu na kutoamini tena na kukata tamaa ya kesho, jambo ambalo linaweza kumtenga mtu na utulivu wa kidini na kuharibu hali ya mahusiano ya binadamu wenzake pamoja na Mungu wake. Kumbe trauma ikikusumbua hata Mungu anaweza asikupende. Lakini tafsiri nyingine ya kirohani, trauma ni hali ambayo mzigo wa moyo umekuwa mzito kiasi cha kutishia amani ya mtu. Katika elimu za kirohani, trauma ni sawa na kivuli kinachoziba nuru ya nafsi, alfitra, ising'ae. Kwa hiyo mtu ambaye ana trauma, hata kama nafsi yake hiyo ina mwanga mkubwa, yeye atakuwa hauoni. Hata kama wengine watakuwa wanaungua kwa mwanga wake, hawaoni wanapofuka kwa mwanga wake, yeye atakuwa uone, kwa sababu yeye anawaza kesho, ana mashaka ya kesho, lakini pia anaichukia jana. Lakini tuangalie tafsiri ya trauma kijadi. Tuone trauma kijadi. Anasema wazee wetu waliamini kuwa tukio la kutisha sana. Yaani ukisikia mtu sema trauma, maana yake tishio la kutisha sana. Hiyo ni tafsiri ya kijadi, ambalo linaweza kuishtua roho kiasi cha kuifanya ikimbie na ijifiche. Mtu anabaki na mwili, lakini uchangamfu na uhalisia wake umepotea. Atabakia tu na vicheko vya unafiki au vya kuigiza. Subhanallah, mtanisamehe kwa kauli yangu kusema vya kinafiki. Atabakia na vicheko vya kuigiza, lakini so roho yake imekimbia zamani kujificha. Lakini tafsiri nyingine ya kijadi ya trauma ni hali au dhana kwamba mwanadamu anaweza kuwa na jeraha kubwa ambalo halionekani kwa macho, lakini linamlarua utu wake. Ni kama mti uliopigwa na radi, kwa nje unaonekana umesimama, lakini kwa ndani umechomeka. Hii ni aina ya trauma, hii ni tafsiri ya trauma kijadi. Lakini tafsiri nyingine ya trauma kijadi ni hali ya mtu kupoteza mwelekeo na kuishi kwa tahadhari na uoga mkubwa kupita kiasi, akiamini kuwa kila kijiti ni nyoka. Hapa ndipo utambuzi wa laana au mkosi unapotofautishwa na mshtuko wa nafsi. Hasa kuna wakati mwingine waweza kujihisi una laana, kumbe unasumbuliwa na trauma. Sasa mimi kama mwanafunzi wako Al Habiby Yahya nimekuandalia mambo matano at least ukaweza kujitibu trauma kwa awali. Tiba ziko nyingi, mambo yako makubwa, na alhamdulillah namshukuru Allah kwa hili, amenijalia ufahamu mkubwa sana. Sasa nitaangalia kwa muhtasari mambo matano ambayo kama utayafanya kuanzia leo na utayazingatia, basi itakuwa ni asbabu ya kuweza kupona hiyo trauma, na insha Allah biiznillah natija itapatikana. Jambo la kwanza, wewe ambaye unasumbuliwa na trauma my dear, kwanza kabisa ikubali qadar, kubali ndio ishakuwa, utafanyaje sasa? Utajiua? Hapana. Lakini pia ipe nafsi haki yake.
Ni kweli mapenzi yalikuumiza, lakini nafsi bado inahitaji kuliwaza. Na kama kuna kitu ambacho mlikuwa mkijui, nafsi ya jana si nafsi ya leo. Nafsi inazaliwa kila siku. Nafsi ya leo inataka mapenzi. Kama mambo ya ajira yalikuumiza, ipe haki nafsi ya leo ya kufanya kazi. Lakini pia huwezi kuvuka mto usiouona. Wengi husema nitajitahidi mimi nisiumizwe tena, nitajitahidi mimi nisifukuzwe kazi tena, nitajitahidi labda baba yake alimpiga akamuua, alifanyaje, nitajitahidi nisiue tena. Kesho hauioni. Kesho ni mto ambao wote tunauvuka na hatujui utakuwaje. Lakini pia tujitahidi, jitahidi usifiche maumivu yako kwa tabasamu la bandia. Kulia pia si udhaifu, bali ni kioo cha kusafisha nafsi. Kubali kuwa yaliyotokea kwamba yamekuumiza, lakini pia ruhusu moyo wako uhisi huzuni, hisi huzuni. Usikae ukasema niko nomo. Kubali watu wakuliwaze, tena ikiwezekana wale ambao wamekwisha kukuumiza. Usiseme kwamba sitaki mnikurubie tena, mshaniumiza. Hapana. Lau hawakuzuru, lau ukaona wana salama, lau ukaona wana kheri na ghela na wewe, kubali wakufute machozi ili upate nafasi ya kupumua. Maumivu yako yana sauti, yasikilize bila kujihukumu. Usijihukumu sana, wewe si wa kwanza kukosea. Lakini njia ya pili, njia ya sawa, jenga ngome ya utulivu. Jitahidi ufanye dhikri na ibada. Baada ya dhoruba, akili huhitaji bandari salama ya kupumzika. Rejesha amani kwa kuishughulisha nafsi na mambo mema ya kheri, kusoma maandiko matakatifu Qur'an al-Karim, na kutafuta utulivu kwenye mazingira asili. Tengeneza lishe nzuri ya mwili, lakini pia jitahidi kutafuta chakula cha roho na kuondosha wasiwasi. Lakini jambo la tatu, fungua kifua. Siri ni sumu ya moyo. Hofu huzeeka kwa giza la ukimya. Tafuta mja wa Mungu aliyetulia, mshauri mwenye hekima, sheikh mwenye kujielewa, mwenye elimu zake, msikize. Hakika utapata salama. Lakini unapotoa neno kifuani, unapunguza uzito wa mzigo ulioubeba. Kumbuka hata mitume na wacha Mungu walihitaji wasiri wa kuwafariji. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Jibril. Ukiweza zungumza hata kwenye simu, ukiweza weza kuimba, ingia studio, imba yale maumivu. Unaweza kuyasema mtandaoni, yaseme. Unaweza kusema hata kwa kucheka, yaseme hata kwenye kioo, jisimulie mwenyewe kwenye kioo au kwenye kamera ya simu. Na lingine la muhimu, achana na minong'ono ya laiti ningejua. Siku zote shetani hutumia neno laiti kufungua milango. Hata Mtume anasema neno lau, lau ningejua ni katika maneno ya Ibilisi. Lakini majuto yaliyopita si ndwele, ni fundisho, si kifungo kwamba ubakie ukiliwaza hilo hilo sasa ndo umezeekea hilo hilo nilitendwa. Hapana. Usijibebeshe lawama kwa mambo yaliyokuja nje ya uwezo wako. Hilo ulikuwa hulimudu, ndio maana limeenda. Mungu hakupi mtihani ili kukuangamiza, bali anakupa ili kukufunza na uone ukuu wako kwamba wewe uko hivyo. Na la tano, tafuta maarifa na mwongozo kutoka katika dua na vitabu na dawa. Siku zote Allah, kila malazi yameleta dawa yake. Sikiliza mambo, fanya meditation, sikiliza mambo ya kiroho, hiyo ndio dawa yake. Mungu kila kitu amekileta ponyo lake. Ponyo ukilitafuta lipo. Hekima na sayansi ni nuru mbili zinazoweza kumtoa mtu kwenye giza la msongo wa mawazo. Jitahidi sana kujitahidi. Na katika safari yako ya kupona moyo ni ibada, kuuponya moyo ni ibada ambayo inahitaji subira. Usijiharakishe. Kumbuka daima kuwa wewe si lile donda lililokuchoma, bali wewe ni ruru ambayo inasafishwa kwa moto. Usije kuona kama mimi ni jiwe watu wakinipiga mawe kila siku. Wewe ni nuru ambaye unasafishwa. Lakini nitakuja kueleza kwanza ni wapi ambapo nafsi imeelekea, kwa sababu trauma kama tulivyosema ni nafsi yako imekukimbia. Sasa lazima tuangalie, je, tushughulikie ni wapi nafsi ilipotelea.
Pale nafsi imepotelea, utairudisha kwa namna gani? Kuna mwingine imani yake imepotea kwenye mambo ya kazi, kwenye mambo ya mapenzi, kwenye mambo ya siasa. Uichukue nafsi yako uirudishe kwenye mwili na uishi kama kawaida. Ndugu zangu, kila kitu kinasameheka. Jisamehe tu mwenyewe kwamba umekosea, achana kuwasamehe watu. Jisamehe wewe kwamba umekosea, rudisha nafsi yako, shiba na kila kitu kiko. Sisi sote, sisi walimu, tunapitia mitihani mizito. Hata mimi niko hapa napitia mitihani mizito kana kwamba kama nitaisimulia, lakini bado naishi, naishi na ninacheka na na furaha, kwa sababu sitaki trauma initafune. Nitalia binadamu na huzuni na ruhuma, yani umiza, lakini siwezi nikalia kupitiliza, itakuwa hata ninachofundisha pia hakina maana. Kama mimi mwenyewe natafunwa na matrauma, alafu bado nafundisha kuhusiana na kujitibu na trauma. Kila mtu anapitia mipito yake, lakini hekima ya mambo, matatizo yasikumiliki, bali wewe uyamiliki matatizo na uweze kuyamaliza. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhabibi Yahya At-Tanzani, masalam wa jazakumullahu khair.